Watu wanahisi, wanajiuliza pesa pengine unapata wapi? Ulipumzika miaka 6 na umerudi unafanya video 5, unafanya kazi na wasanii inawezekana yani kwa kiwango kikubwa wako kwenye spotlight sasa hivi.
Yeah. Mi ni miongoni mwa watu ambao out of muziki nilishawahi kufanya video South Africa, Hisia za Mtaa, ilikuwa 2009, 2009. Nilikuwa South Africa nikafanya video ya Hisia za Mtaa, ngoma yangu na Steve R&B. By that time hata wasanii wengi hata passport walikuwa hawana kwanza.
Okay.
Passport tu walikuwa hawana wengi.
Wasanii wengi.
Ile nchi yenyewe walikuwa wanaiona kama nani, sio mchezo, ilikuwa lazima kwenda South wa apply kwanza visa. South yenyewe ilikuwa kwenda na visa. Sababu Jakaya alifuta, nadhani ilikuwa 2010 ndo Jakaya alifuta visa ya South Africa.
Okay.
Kwa hiyo haukuwa na mziki, nilikuwa sijahiti by that time. Lakini niliweza kufanya. Mimi ni mpambanaji mzuri, ni mpambanaji mzuri. Nimezaliwa kwenye familia ya kimaskini. Nilizaliwa Manzese miaka mingi sana iliyopita. Kuna miaka miwili mitatu familia kwa ajili ya utukutu walinipeleka Kigoma kuninyoosha kidogo, miaka yangu ya ukuaji ya zamani huko.
Ndio.
Nikarudi tena mjini, nilivyorudi mjini nikaendelea na upambanaji wangu nikiwa yatima. Wazazi wangu mimi walikufa miaka 29 na 28 iliyopita.
Okay.
Baba na mama ya. Kwa hiyo nilijifunza kupambana muda mrefu sana. Nilijifunza kupambana muda mrefu sana. Kwa hiyo ukiniuliza fedha natoa wapi, naitoa kwenye mapambano.
Okay, uli invest before na maana.
Sikuinvest chochote. Mimi ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wanashinda kasino kuliko hata Baba Levo inawezekana. Yaani mimi nilikuwa naliwa kinoma hela yangu. Mimi nilikuwa kutoka serious, nilikuwa naweza nikatoka na milioni 5. Watu wangu wa karibu wanajua na familia. Mimi ni miongoni mwa wacheza kamari wazuri.
Okay. Ah, sasa hivi umeacha lakini.
Ugonjwa umerudi tena. Ugonjwa umerudi tena. Jana yenyewe usiku, angalia. Jana yenyewe usiku nadhani nilikuwa sehemu. Nimekula hela afu nikairudisha. Nilikuwa napata hela kidogo jana.
Yaani umekula na umeliwa.
Nikaliwa. Sio na mashine hizi. Sio na hela hizi.
Eh bana.
Zinasoma. Unaona hizi.
Bado sio uongo.
Mashine zinawaka kweli. Mimi ndio michezo yangu. Ukiweka sauti hapo utasikia nashangilia. Gemeta.
Eh bana. Hatari. Kwa pesa nyingi tunazipata kwenye kamari sasa.
Kwa hiyo hatuzipati, tunazipoteza. Kamari bana, unaliwa mara nyingi, unashinda mara chache. Mtu yote anayecheza kamari atakupa hiyo story.
Tunazipata wapi za kuingiza kwenye kamari zaidi?
Tunapambana.
Hatuna.
Mziki niliofanya mimi ni mkubwa. Yaani mimi nilifanya, kuna wakati mpaka watu walihisi mimi ni legend, yani labda nilikuwepo enzi za kina Matonya. Unajua wale watu wengi wanahisigi mpaka kuna wakati hivyo.
Ndio. Yaani kama wewe na kina MB Dogg, kina Matonya, kina Madee.
Suma, asante. Watu wanahisigi mimi, kumbe mimi hata Belle 9 alihiti kabla yangu, akina Diamond.
Ndio, hata kina Diamond ya wale.
Diamond alitangulia na Mbagala na kamwambie kuhiti kabla yangu sana.
Eh bana.
Mimi nimeanza kuhiti ile kabisa 2012. Kwa hiyo unaniona kabisa sikuwa kule, lakini watu wanahisi kutokana na huyu jamaa, kumbe yale mangoma yalikuwa mengi yakaenda mbali.
Ulikuwa mtoto wa mjini sana.
Kwa hiyo tunapambana, yani hapa ni mjini tunapambana, hatuna pa kwenda.
Okay.
Yeah.
Watu wanakuona kama hater unapokuja kuwasema watu.
Yeah.
Hasa hasa wasanii na mpaka sometimes producers unawaongea vibaya.
Yeah. Yeah. Mimi sio hater kwanza. Watu wote wa karibu na mimi au wanaonifahamu, mimi ni yule binadamu mwenye huruma kinoma. Mimi nina mdomo kwanza wa Kimanyema, wa kuzaliwa, naongea sana. Umeona bwana, nimeumbwa hivyo. Kwa hiyo ukirudi kwenye roho sasa, mimi nikimwona mtu anapata tabu au mtu anafeli kwenye jambo lake lolote lile, mtu yoyote yule, hata kama hilo jambo sina benefit nalo, mimi naumia. Yaani na roho ya ajabu kinoma. Mimi watu wananiambia wewe ndo muuni wa kwanza una roho ya huruma kwenye maisha. Mimi ndo niko hivyo. Kwa hiyo kwanza simchukii mtu yoyote. Mimi nafurahi mafanikio ya mtu yoyote.
Okay.
Trust me, mimi nadhani ndo nilikuwa msanii wa kwanza kuwasifia vijana hawa wapya wakati narudi kwenye game, kusema wanafanya vizuri, mziki umechangamka kupitia hawa vijana.
Ulikuwa unatafuta nafasi.
Hapana, kitu ambacho wasanii,
Ulikuwa unatafuta chance ya kuwafikia. The only way ilikuwa ni kuwasifia ili uwapate.
hapana.
Na ulifanikiwa kuwin Chino.
Hapana. Hapana. Mimi wananipenda tu. Yaani hawa kina Chino mimi wananitaka mkubwa. Yaani mimi ni miongoni mwa wale wasanii ambao ukiniangalia kwa jicho la nje unaweza kusema nina maadui wengi.
Ndio.
Ukiniangalia ndani utakuta nimekaa na Rayvanny. Unajiuliza sasa huyu nigga mbona tunamuona ni mkorofi, mbona yuko na Rayvanny? Huyu nigga mbona yuko hawani?
Wanakutuma. Kuna muda mwingine wanakutuma.
Hakuna mtu anayenituma.
Hebu Suma ongea hivi tusikie wanasemaje hao.
Hakuna, no, hakuna mtu anayenituma. Nisikize mimi Savage.
Unasimama upande wao pale ambapo wanashambuliwa.
Savage.
Mimi hakuna anayenituma, wananifahamu roho yangu. Mtu kama Rayvanny ukipata naye safari siku moja muulize, atakwambia mimi ni miongoni mwa watu ambao ni rafiki yake kwanza muda mrefu.
Amekuwa karibu na wewe sasa hivi kwa sababu unamsifia.
Sio sasa hivi.
Hamna sehemu umempiga kwa sababu uko naye close.
Hapana, sio sasa hivi.
Wengi wao unaowapiga ni watu ambao wako karibu nao.
Hapana, mimi sina, yani muona mimi naweza nikamzungumzia Diamond katika engo ambayo kesho mimi unaniona niko nafanya interview kwenye media yake Wasafi. Na nadhani mimi kwa Tanzania hii toka nimeanza process za kuzungumzia mambo, media ambayo naongoza kwa kufanya interview ni ya Nasibu Abduli Wasafi.
Ndio.
Like serious, Wasafi ilitokea jambo lolote, simu inaita. Maproducer wa kipindi cha The Switch mpaka nawaulizaga, kwani jamani niko mimi peke yangu? Yaani jambo lolote likitokea simu inaita kwangu, Suma, kuna jambo hili, una maoni gani? Kwa kwanza naheshimu mchango wao.
Unafurahia kupewa title ya kuonekana kama ni msemaji wa mambo ya watu sasa hivi?
Ni nzuri, sinasema. Naitwa semaji. I feel it.
Tuweke kwenye upande gani? Wa burudani au?
Semaji wa entertainment industry ya game ya Tanzania na semaji la Bite Gang Official.
Okay.
Kule official nimeteuliwa na msanii mwenyewe na gang na familia yake yote.
Kwa sasa hivi Lavalava mwenyewe. Lakini ulisikika before ukimsifia. Kwa hiyo inawezekana ndo kama nilivyosema maneno yangu ya mwanzo, kumsifia kwa mtu ndo unapata chance ya kuwa naye karibu.
Ilikuwepo urafiki. Unajua ukiwa na roho nzuri watu pia wanakupenda. Hakuna mtu anayempenda mtu mwenye roho mbaya bana Savage.
Ndio.
Roho nzuri ndio inakukaribisha watu uwe nao karibu. Wewe ukiwa mduanzi wa kuwauzi watu, watu wanakukataa.
Ndio.
Watu mimi Savage niliweza kumaintain hii 15 years kwenye game kuwin na mdomo wangu wote.
Wanakukataa.
Mimi sikuwa na wakwaza watu kwenye media.
Na haukuwa mzungumzaji hivi before.
Kwanza sikuwa na wakwaza watu kwenye media.
Hii comeback yako sasa hivi ndio umekuwa mzungumzaji. Watu wanashangaa sana.
Entertainment industry inataka hivyo. Savage, mimi nilikuwa na post nyimbo last year. Nimerudi naachia project. Nikakosea kitu kimoja tu.
Ndio.
Nilisahau muda ambao nilikuwa sipo kwenye entertainment, nilipoteza akaunti ya kwanza, nikaja nikafungua nyingine. Nikasahau kwamba watu washapoteza tension na mimi. Yaani mimi naleta mziki muda ambao watu walitakiwa kwanza wanipe tension, alafu ndo niwape mziki.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo nikafanya kosa la kwanza, first class mistake last year. Project hazikufika zilikotakiwa kufika na uwekezaji ulikuwa ni mkubwa kwa kiwango, kuna kiwango mpaka unaweza kukata tamaa.
Kama ulivyotarajia.
Sema da, mimi maisha yangu haya nachukua milioni 5 naipeleka pale, si bwana niongezee 2 ninunue hata kigari.
Nitafanyaje? Ndio.
Lakini sasa inatakiwa ushuti uende location na Chino, una nyimbo naye kashakupa nafasi, blaza tuimbe. Lakini blaza tunaimba, hela video ipo. Na ukiangalia kweli ipo, unajiuliza mimi hata gari sina. Ninunue kigari cha kutembelea au niweke kwenye project? Nishamuimbisha huyu kijana wa watu.
Ndio.
Inabidi uipeleke afu airudi.
Kwa ndo chanzo cha kuanzisha.
Nikasema kwanza mwakani nisitoe nyimbo, nije na kampeni ya kuwaleta watu kwangu, na watu wamekuja.
Ndio.
Trust me, watu wamekuja.
Kwenye Dizzim Quotes leo Suma anatuambia kwamba yeye aliamua kutafuta engo nyingine ya kuwaleta watu kwa kugeuka kuwa msemaji.
Ukitaka ujue watu wamekuja, kuna kitu nataka nikuonesha. Mimi kuna vitu naandika andika vile. Si unaviona naviandika andika.
Naona machapisho ni mengi sana kwenye ukurasa wako wa Instagram.
Ngoja nikupeleke uangalie insight zake hivi vitu ninavyoviandika. Yaani vitu ninavyoona mimi naviandika, tunakaa naandika tu. Mtu mwingine anaweza akaona mimi naandika kitu cha kawaida, lakini ukiangalia insight ya hivi vitu unaogopa.
Ndio, kweli. Unapata namba kubwa sana. Inapata nani kubwa sana.
Unaona, ukiangalia insight inakupeleka, angalia kwanza comment inakupeleka, angalia comment inakupeleka laki na, yaani haya maandishi tu ambayo naandika, unaona?
I say. Yaani ni chapisho tu umeliandika na
Viewers, na hawa ni nani?
hao ni views.
Hawa ni followers wenye pink, hawa blue ni nani followers?
Hao ni watu kutoka kwenye Explorer tu huko.
Asante.
Ina maana watu wengi wana visit sana ukurasa wako wa Instagram.
Wana kutoka kule kwenye search engine.
Yes.
Hivi vitu umeona vinaenda kule.
Inaenda kule. Na hapa nimekuelewa.
Umeona viewers wake? Ni laki, nikiandika kitu ni laki na point ndo watu ambao wana view.
Wengi.
It means kuna nani followers wanaangalia sasa hivi right now vitu vyangu kuliko maelezo. Ni laki tu, laki laki, comment sijui laki. Yaani vitu ni laki laki, umeona wa viewers.
Ndio.
Kwa hiyo engo nilioitafuta, dashboard yenyewe imeamka hii hapa.
Wengi. Umeipata.
Ina milioni 3 na ngapi, inaenda milioni 4.
Kwa kifupi
Hii umeona ndani ya leo nakupa hii.
milioni 3.7.
Hii si hapa unaiona hii.
Hii ni siku 30.
Kesho jioni. Kesho jioni
Itakuwa imepanda hii.
utaiona iko milioni 4. Kesho jioni. Kwa hiyo bonge la win, nimewin kuwaleta watu.
Kwa hiyo umefanikiwa kwenye Tech 2. Si ndio hiyo Tech 2 hiyo?
Sasa hivi watu wanakaa na simu zao wananichungulia Kufollow hawataki ila wananichungulia.
Kasema nini huyu?
Kasema nini, kafanya nini? So baada ya muda Savage, tarajia nikienda hivi kwa muda fulani nikiwapa mziki watu wataenjoy.
Kwa tutarajia utakuja kuwa na podcast yako sasa.
Podcast nilipanga kufanya, nikaangalia ithibati na vitu vingine.
Huna.
Nikaja kugundua nitafanya podcast ya nyumbani.
Ndio.
Naeka mic yangu, mic nishanunua. Naeka simu yangu na rekodi, nazungumzia mambo sasa. Ile ni akaunti yangu, niko huru kuzungumza. Either niandike hapo hakuhitaji ithibati, ile ni akaunti yangu.
Au ongee. Ndio.
Kwa hiyo nikiamua kukuongelea Savage kwenye akaunti yangu naongea kwa sababu uhuru wa kuongea ninao.
Unao.
Kwa hiyo nitafanya kinamna hiyo ili kusiwe na mambo mengi ya kuanza kufungiana.
Haujaingia kwenye ugomvi na watu?
Kuna watu najua wananuna.
Wanakutafuta.
Kunitafuta hawawezi. Kwa sababu mimi Savage mimi napenda nikwambie.
Wakikuvamia.
Mimi Savage nimezaliwa Manzese.
Ndio.
Nimekulia Mabibo. Mazingira niliyokuwa na niliyozaliwa yana wauni wengi ambao wanapenda ugomvi na matatizo kuliko hata kula kwao.
Ndio.
Kwa unapokuja kunivamia mimi kisa nimeongea tu kwenye clip au nimeandika, it means unataka kujitafutia matatizo makubwa sasa mengine, kwa sababu unakuwa ushanizuru. Ukishanizuru mimi litani yangu itakuwa kubwa, kwa sababu hakuna mtu mwenye gang kubwa yenye watu ambao wanaweza wakafanya chochote kwenye hili jiji, kwenye mziki huu wa Bongo Flava kama mimi, hayupo.
Kwa kifupi unajivunia gang.
Kiufupi umeshanizuru, mimi nakufanyeje? Kama ni man to man sawa, lakini ukinizuru na gang yako ni vita.
Okay.
Umetangaza vita, tunamalizana kimjini mjini. Kumbuka hapa hakuna pa kwenda, tunamalizana. Mimi nitatafuta namna yoyote. Na unajua sasa hivi mimi nimeishiishi South Africa sana. Maisha ya nchi ile unaona risasi kawaida, sisi tunaona bunduki, watu wanapigwa risasi kila siku.
Mafia ni mwingi sana.
Kwa hiyo roho ya huruma pia sina. Kama ambavyo watu wanavyoniona naongea nacheka, roho hiyo pia sina. Kwa hiyo unapofika hatua umeamua kutoa mambo ya mziki kuyaleta kwenye serious maisha ya kawaida, umenizuru, mimi sitokuwa tena namsalia mtume, mimi nitakaa chini na watu wangu, jamani amenizuru. Kwanza hawatokubali. Yaani kitendo kikitokea kabla hata sijakaa nao chini, wananiuliza nani huyo tukamalizane naye.
Imekuwaje?
Sasa tusifanye mziki kuwa vita, tuishi kwa maneno, tuendelee kuchangamsha game, maisha yaendelee.